Kwa huyo mtu mpaka Makangale mfano kwamba au sehemu nyingine yote ya mbali. Halafu inapotokea tatizo la kukamatwa watu hawa, mtoto mwanamume ndiye anayechezea miaka 20 30, mwanamke anabaki kumtafuta mtoto mwingine, sasa mfungishe miaka kama hiyo. Sasa hivi naona hata Mwenyezi Mungu hakuliamrisha kama adabu ienda kwa upande mmoja tu. Kosa kubwa ambalo tulilokuwa nalo si binadamu ni kukosa kuzifuata sheria za Mwenyezi Mungu, kuzisimamia, zikatungwa hizi zetu ambazo msimamo wake ni wa leo mpaka kesho kutwa. Sasa hili nalo lilikuwa ni kosa. Bila shaka mashehe utakuwa watatusaidia. Kwa hivyo ndugu zangu, bado tatizo lipo, sheria hazisimami na inayosimama inasimama upande mmoja tu, upande wa pili ndio basi. Mwenyezi Mungu siku alikuwa akiza. Mwenyezi Mungu anaagiza kila mwenye kosa ahukumiwe jinsia yoyote aliyo, alimradi tu iwe kishafika umri wa kuhukumiwa. Nakumbuka mimi kama kwa Mwenyezi Mungu mtoto mpaka anapopata balehe ndipo anapokuwa ahitajika sasa ahukumiwe, hata sawa sawa na umri wa miaka 60 kwenda 100 anapofanya kosa linalofanana na kuhukumiwa. Lakini tatizo kwamba baada ya sheria za Mwenyezi Mungu hazipendwi, sasa sheria za binadamu ndio zinazopendwa na zaishia siku tatu tu. Wakishafungwa watu wawili watatu, mtu akielekwa yeye sasa inaelekea kwa watu wanaojiweza, sasa ianza kufahamu. Kwa hivyo ndugu zangu, mnaosimamia sheria basi muhakikishe wasimamie sheria za hukumu pande zote hizo zote za kibinadamu, lakini zisiwe zisikatishe wakati tayari wajibu wa kuhukumiwa unahusu watu wawili waliofanya kosa. Hizo ni kwaya nyingi, wala hazina haja ya kuchambuliwa. Sheikh ashazungumza zungumza hapo, lakini bila shaka hatonipiga kwa nafikiria. Sasa kwa hivyo, ili sheria itimie vizuri, basi lazima igonge hukumu ya pande zote mbili, wakati tayari wale wanaofanya kosa washaingia katika msingi wa kwamba wahukumiwe.
Wale wanaofanya unyama huu wanaendelea kufanya, wengine na wengine, wengine wako jela, lakini wengine bado wako nje. Tunasikia vipimo mbalimbali vya kifungo, wengine miaka 7, 15, 30, lakini bado tendo hili linaendelea. Kwa upumbavu wangu au kwa akili zangu mbovu, ningependekeza katika sheria hao wanaofanya hivi udhalilishaji, mwanamume aliyemharibu mtoto wa kiume, mtoto wa kike mdogo aliyekuwa hajafikia umri wa miaka 18 na kuendelea, si haki yake. Basi hawa ilikuwa wafungwe kidogo, lakini wahasiwe, awe hafai tena hasa. Akifungwa miaka 5, akitoka nje ataitizama tu, lakini hana jengine la sasa. Na mwingine atasoma kwamba mwenzangu yule pale atembea na gongo sasa, au atembea na maiti kwa jina jingine. Inshallah ni pendekezo langu la kipumbavu, lakini kwa miaka 30 sijui miaka mingapi sijui nani, naona haya mambo bado hayafi, yanaendelea. Kwa hivyo naomba mlichukue hili wanasheria inshallah, na kama litafika mbele ya baraza la wawakilishi au bunge alafu tukafanyiwa hii, basi itakuwa minal faizina.
Kwamba vitendo vya udhalilishaji, vitendo hivi sio vitendo kwamba vinapigiwa kelele kisiasa. Hivi ni vitendo ambavyo vimepigiwa kelele na dini ya Kiislamu au sheria ya Kiislamu haivikubali. Na vitendo vya udhalilishaji vina sura nyingi sana. Wengi wanaona kwamba labda vitendo vya udhalilishaji kwamba labda ni kumchukua mtoto mdogo, labda kumwendea kinyume na maumbile au hivi, kwamba ni hilo tu. Lakini hata mtoto kumnyima elimu vile vile ni kumdhalilisha. Yaani unapojaribu kutaka kutoa uhai wa mtu ni kumdhalilisha. Historia.